Tuna kazi ya kufanya, kwa sababu utekelezaji wa miradi ya maji inategemeana na fedha. Sasa kama nyinyi mmepewa fedha 100%, mna kisingizio gani? Twendeni tukafanye kazi. Na Mheshimiwa Rais amesema kazi iendelee, hakuna sababu ya kutokufanya kazi. Tunaona hapa pampu 310 bilioni 8.89, bilioni 8 na milioni 890, pochi la mama limetema. Piga makofi mengi kwa rais wetu. Tunataka kumhakikishia fedha hizi ambazo tumepatikana na tumepewa katika kuhakikisha tunanunua pampu 310, tutakwenda kuhakikisha wananchi kule vijijini wanapata huduma maji safi na salama. Niliwahi kusema hatutokuwa tayari kuona mwananchi wa vijijini anakunywa maji na punda ilhali fedha tunapewa. Kwa hiyo sisi jukumu letu moja tu ni kuhakikisha tunatekeleza miradi ya viwango, ni kuhakikisha wananchi kule vijijini wanapata hii haki ya kuhakikisha wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza.
Kama utakumbuka katika bajeti ya 2021/2022 ambayo wewe Mheshimiwa Waziri uliliomba Bunge na Bunge likapitisha, tuliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 459 milioni 199 laki 541,363. Fedha hii ilikuwa ni kwa ajili ya matumizi ya RUWASA katika shughuli za maendeleo na shughuli za kawaida. Katika kiasi hicho cha fedha, asilimia 92 zilitengwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji na usafi wa mazingira ambazo ni bilioni 422 milioni 928 laki 757,364. Kati ya kiasi hicho, Mheshimiwa Waziri, ni kiasi kidogo tu cha asilimia 8 ndicho kinachokwenda kwenye matumizi ya kawaida. Na hii kwa kweli Mheshimiwa Waziri, kwa sisi tunaojua hesabu unaweza ukapata picha ni kwa kiasi gani serikali hii inawekeza nguvu kwenye maendeleo zaidi.